To my channel. And also press this bell icon.
Na wala siwezi kusema ni kweli ama si kweli. Unajua kwa sababu nini? Kila msimu kanuni zinabadilika. Simula vizuri za mashindano husika. Hatuwezi kujua kweli alipata red card Jonathan Sowah, lakini hatuwezi kujua kanuni za mashindano msimu huu zinakuja vipi, kwa sababu tumesikia hapa kanuni zimebadilika. Kwa mfano wewe ulikuwa unafahamu kwamba mechi ya dabi itakuwa ni moja,
Mimi hilo nilikuwa silifahamu.
ila baada ya kanuni kubadilishwa tumepata mechi ya dabi, sio vizuri.
Moja.
Kwa hiyo kwa kusema kwamba Jonathan Sowah atakosa mchezo wa dabi kwa sababu alipewa red card kwenye mechi ya kombe la FA ni ngumu kuthibitisha, kwa sababu hatujui kanuni exactly za msimu ujao zitakuja kwa mtindo upi. Je, ukipata kadi kwenye kombe la FA zitaathiri pia msimu, itakuja kuathiri moja kwa moja msimu ukianza, hasa kwenye mashindano haya ambayo yanakuja kwa msimu mpya, kwa maana ya ngao ya jamii ama ligi kuu au vipi? Kwa hiyo ni issue ambayo kiuhalisia bado mimi nafikiri iko ndani ya mamlaka ya TFF, lakini vile vile bodi ya ligi, kwa sababu kanuni zinakuja mpya, tutajua kama kanuni bado ipo ile ile ya kwamba ukipata red card au kadi yoyote itaendelea kutumika kwenye mashindano husika. Obvious, ina maana mechi ya ngao ya jamii Jonathan Sowah ataikosa, na binafsi nafikiri kama ataikosa kiukweli itatuondolea ladha.
Eh?
Kama ataikosa kiukweli mimi nafikiri itatuondolea ladha yani.
Kwa nini hapo Kabwe? Hem, tuwekee sawa.
Mimi nataka Jonathan Sowah awepo. Binafsi mimi nakwambia ukweli kabisa, Bigi, Jonathan Sowah ndo usajili wangu bora kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Jonathan Sowah ndio usajili wangu bora kuliko sajili zote.
Ambazo zimefanywa ndani ya ligi kuu kuelekea msimu ujao.
Yani kuliko sajili zote zilizofanywa ligi kuu Tanzania bara. Jonathan Sowah ndio sajili yangu bora bora bora.
Ni kipi ambacho kimekufanya umuone ni bora zaidi kuliko na zile sajili ambazo zimefanywa na baadhi ya vilabu vingine?
Labda ije.
Young Africans wameshusha, kuna Boyeli yuko pale, lakini pia vile vile kuna Musa Balakonte yuko pale. Si umemuona pia na huyo
Nimemwona Musa Balakonte na namfahamu vizuri sana, lakini bado hawezi kuni impress kama alivyoni impress kwa kiasi kikubwa sana Jonathan Sowah. Msimu wake wa kwanza tu kabisa alipofika kwenye ligi kuu Tanzania bara alimake statement ya kwamba mimi ni mshambuliaji mkubwa na mshambuliaji bora zaidi ambaye nakuja kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kaka, unafika nusu msimu, kila mechi wewe unaweka tu, na sio tu kuweka. Yaani kuna muda lile jamaa linaweza likawa linamiliki lile eneo lile la ushambuliaji. Sijui umeelewa vizuri.
mabeki.
Tata likorofi kwanza, alafu linajua mpira. Sijui umeelewa vizuri. Ana majivuno, yani tunasema majivuno chanya yale. Yaani mimi huwa namfananisha kama Diego Costa, tabia za Diego Costa kipindi anacheza kipindi kile ndo alikuwa vile. Ile jamaa limeenda msimu uliopita, nusu msimu tu ule. Mechi 13 goals 13 kaka. Sio kitu cha kawaida kawaida. Lakini kama haitoshi, Simba walikuwa hawana mshambuliaji bora kama Jonathan Sowah. Yaani anaweza akapata nafasi moja akapiga chuma. Na ndio maana umesikia hata kwenye pre-season Simba imeendelea. Mechi walioshinda goli 2, mechi waliofungwa tumesikia 4-3. Mechi zote Jonathan Sowah akatupia chuma. Kaka, lile ni fox linapokuwa kwenye box linaua nyonya damu lile. Sio umeelewa vizuri?
Eh?
Lile linang'ata, linashika, linatoa jitu hatari. Sikufichi. Binafsi nimemuona Andy Boyle na namfahamu vizuri Andy Boyle. Nimeona sajili hapa zimefanyika Celestine Ecua, nimeona Azam FC wamemsajili Dudu, umeona Dudu, Benzaituni yule ambaye ametoka pia Tunisia yule Azam nimeona wamemsajili.
Dudu Tambala bora.
Kaka, Jonathan Sowah hatakiwi kabisa kukosekana kwenye mechi ya dabi.
Aha.
Tarehe 16 tunamtaka Jonathan Sowah. Yaani tunataka Simba anafungwa, hakuna kisingizio. Yanga anafungwa, hakuna kisingizio. Sijui vizuri. Tunataka tuone hizo sajili ambazo zimesajiliwa potential yake ni kubwa kiasi gani, zinatuletea ladha gani. Binafsi ukizungumzia Sajili ambayo inasubiriwa kwa hamu ni ya Jonathan Sowah. Hata kama watu wanasema na utovu wa nidhamu na kadhalika, lakini linapokuja swala la uwanjani, weka boli pale, no one can stop reggae kaka, can stop reggae.
No one.
Hakuna mtu akumzuia yule jamaa.
Mimi nataka tugusie hapo kidogo. Tumemzungumzia Jonathan Sowah kwa ukubwa, ila nataka tukompare na baadhi ya wachezaji wengine ambao wako kwa upande wa Young Africans kwenye eneo hilo la ushambuliaji.
Yeah.
Kuna Prince Mpumelelo Dube,
Hamfikii.
kuna Prince Mpumelelo Dube, yuko Celestine Ecua pale lile eneo.
Hamfikii Jonathan Sowah. Hamfikii Jonathan Sowah.
Unadhani kwenye unapochukua mastrika wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, ni yupi ambaye unaweza naye ukasema hili ndio eneo bora zaidi kwa upande wangu na lina uwezo kuniofa magoli muda yoyote kuliko eneo jingine? Simba huku wana Jonathan Sowah, lakini pia vile vile wana Steven Desse Mukwala, lakini kwa upande wa Young Africans huku yupo Celestine Ecua pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Wewe kwa sababu ndio msimu unaenda kuanza, tutaona, ila kwa maana ya uwezo si ndio?
Lakini tayari tulishawaona hata Young Africans nao.
Yani kwa maana ya uwezo kwenye eneo la ushambuliaji, nafikiri Simba Sports Club wana safu ya ushambuliaji hatari zaidi kuliko Young Africans. Ila wanachotofautiana na Young Africans, Young Africans wanafunga watu wengi zaidi kuliko hata safu ya ushambuliaji. Yaani Young Africans magoli yanaweza katoka kwa Pacome, yanaweza katoka kwa Max Nzengeli, yanaweza katoka kwa Clement Mzize. Hayatoki kwenye safu ya ushambuliaji pekee. Sijui vizuri. Ila nikiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba, magoli yatatoka kwa Steve Desse Mukwala. Angalia kwa dakika alizokuwa anapewa msimu uliopita Steve Desse Mukwala. Alikuwa anaanza Leonel Ateba, si ndio? Lakini Steve Desse Mukwala alikuwa akiingia, unaona impact yake chanya kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu kaongezeka shetani Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji. Kaka, ni hatari. Nikimwangalia Jonathan Sowah, nikiangalia na safu nzima ile ya ushambuliaji ya Young Africans, kwa maana ya wale washambuliaji pase,
Typical number 9.
Dube, sijui Andy Boyle, umeona, na Celestine Ecua ambaye ana uwezo wa kucheza kama center forward pale mbele, bado hawagusi moto wa Jonathan Sowah. Honestly speaking, yani huu ni ukweli.
Kwa hiyo wote watatu pamoja hawafiki hata robo ya uwezo wake,
Kufika robo kwa wote watatu wakichanganya wanaweza wakafika. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kwa maana
ila kumfikia mtu kamili.
kwa maana ya wao kama wao kumfikia Jonathan Sowah kwa uwezo, kwa maana ya talent, uwezo wa kufunga na kila kitu, kawaacha mbali sana. Huo ndio ukweli bila unafiki wowote kaka. Kawaacha mbali sana. Lakini kitu pekee ambacho Young Africans wamefanikiwa kwa misimu yote hii na wamekuwa bora sana, Young Africans magoli yao yanatoka sehemu tofauti tofauti. Yanga Pacome atakufunga, Max atakufunga, Yanga Mzize atakufunga. Yaani na ndio maana msimu uliopita pamoja na kwamba Prince Dube ndio alikuwa mshambuliaji wa mwisho, lakini bado wana Yanga walikuwa wanamlaumu sana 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 kwa sababu alikuwa anakosa magoli mengi. Lakini baadaye Clement Mzize akaja akawa anaokoa jahazi. Wakina Pacome. Kwa mfano mechi ya mwisho alifunga Pacome Zouzoua na Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri. Hata top scorer wa kikosi cha Nandi cha Young Africans ni Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri. Binafsi unapozungumzia safu ya ushambuliaji hatari kwa msimu uliopita, kwa kuongezeka kwa mtu kama Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Simba, obviously mimi nitaenda na safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club bila kupepesa macho.
Bwana, mimi nataka tugusie hili pia, lakini na nikielekea
Na kama haitoshi, kikosi chao kilikuwa si kipana sana. Yaani ulikuwa uone kama mwalimu alikuwa anafanya rotation alafu wachezaji ambao wanakuja kuingia ni wana quality ile. Lakini kama wangekuwa wamekaza meno na ya mimi naamini kama wangetolewa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup mapema, moja kati ya kombe la ndani walikuwa wanalipitia.
wameuma.
Lakini kombe lingine kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans walifeli wao wenyewe kwa sababu hawakufanya maandalizi kuelekea mchezo. Unajua kuna maandalizi ya msimu kama msimu ambapo walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana wakaenda mpaka mwishoni mwa msimu wakiwa wamezidiwa alama moja na Young Africans. Alafu mechi ya mwisho ndio ilikuwa inatakiwa ifanye nini? Iamue nani awe bingwa.
Nani awe?
Sasa ukiacha mechi ya mwisho kuamua, mechi ya Yanga na Simba huwa ina maandalizi yake special kwa sababu ina mambo mengi sana. Ni moja kati ya mchezo ambao nje ya uwanja, ndani ya uwanja kuna vitu vingi sana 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 sana. Kama ulifuatilia msimu uliopita, Young Africans ni moja kati ya klabu ambazo zilipigwa faini nyingi sana kuhusiana na masuala ya nje ya uwanja, ushirikina nini, kama unakumbuka vizuri.
Kumbuka vizuri.
Kwa nini Young Africans wamepigwa hizo fines sijui nini? Kwa sababu ya masuala ya ushirikina na kadhalika. Kwa sababu bado sisi mpira wetu watu wanaamini pia unaweza ukapata matokeo nje ya uwanja. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna eneo ambalo Simba walifeli haswa nje ya uwanja kuendea mchezo wa dabi ambao ulienda kuamua ubingwa kwa msimu uliopita. Na ndio maana hata ukiangalia maandalizi tu ya ndani ya uwanja yalikuwa yanakuonyesha kwamba hii ni mechi ambayo Simba hawakujiandaa, na kirahisi kabisa Young Africans akaenda kuchukua alama tatu na akaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba tangu msimu uliopita walikuwa washaanza kurudisha heshima yao. Msimu huu nafikiri wanataka kuiendeleza sasa ile heshima. Kuiendeleza ile heshima wanatakiwa wafanye nini? Wachukue Domestic Cup kwa maana ya ligi kuu pamoja na Confederation, kombe lile la TFF. Kwa aina ya kikosi walichokisajili Simba Sports Club kwa msimu huu, ukiacha ile first 11 waliokuwa nayo, kwa sababu Simba hujua watu wengi ambao wanachanganya, nimegundua watu wanaona kama Simba wanasajili kama yani kikosi chao ile rhythm inaweza ikapotea. No. Kikosi cha kwanza cha Simba kipo. Simba walikuwa wanakosa wachezaji ambao walikuwa wanaweza kuwa replace au wachezaji ambao wanaweza kaja wakabadilisha mchezo pindi mwalimu ataona kuna vitu fulani vimefeli inabidi nibadilike. Kwa mfano msimu uliopita Kibu Dennis, substitution yake ilikuwa ni ipi? Nani ulikuwa ukiangalia kwenye benchi la ufundi unaona kabisa huyu mtu anaweza kaenda akabadilisha mchezo kama Kibu Dennis akiwa amefeli? Elie Mpanzu, substitution yake ilikuwa ni ipi? Sio vizuri.
Si kama mwalimu alikuwa anashindwa kuamini vijana, walikuwepo akina Edwin Balua.
Walianza vizuri wakina Edwin Balua, Chasambi pia.
Ladack Chasambi.
Mimi nilikuwa nikiwatathmini kiufundi, nilikuwa sioni mabadiliko yao wala nilikuwa sioni ukuaji wao. Walianza vizuri, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda, mahitaji yalipokuwa yakiongezeka, walikuwa hawatoi kitu cha ziada kwa mwalimu. Sasa hii inatokana na kwamba mwalimu mwenyewe inawezekana alishindwa kuwa develop wale wachezaji kufikia ile potential ambayo walihitaji, ama ni wao wenyewe walishindwa kufanya nini, kubadilika. Kwa sababu tulimwona Kibu Dennis wakati ametoka Mbeya City kuja Simba Sports Club, hakuwa hivi alivyokuwa hivi sasa, na kuna baadhi ya vitu vingi tu hana hivi sasa. Kwa watu wanavyozidi kuongea na kadhalika, ndo anatakiwa afanye nini yeye mwenyewe abadilike. Kwa msimu uliopita nilikuwa nikiangalia labda Chasambi, nilikuwa nikimwangalia sijui Edwin Balua. Yes, kuna muda kweli mwalimu alikuwa hawaamini, hawapi nafasi, lakini haikuwa guarantee kwamba ukiwapa nafasi je, wanaweza kukupa wanachotaka. Kwa mwalimu kuna muda alikuwa hataki kuriski kwa sababu alikuwa anaamini kuna kitu anakitengeneza, na ndio maana msimu huu umeona ameamua kuwa release baadhi ya wachezaji na kuwaingiza wachezaji wapya ambao quality yao haitapishana sana na wachezaji ambao wanafanya nini, wanaanza. Yaani twende tukakompiti uwanjani mimi na wewe. Wewe si Elie Mpanzu, mimi Mohamed Bajaber. Twende tukakompiti uwanjani. Sijui bila vizuri. Mwenye kisu kikali atakula nyama. Wewe si Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper mwenyewe, mimi nakuja Neo Maema. Eh bwana, tukompiti hii namba. Mwenye kisu kikali ale nyama. Sijui bila vizuri. Wewe si Jean Charles Ahoua. Sasa wewe Jean Charles Ahoua, nataka tukompiti mimi Morris Abraham, tuhakikishe kwamba nani anaweza akachukua hii namba akaichukua. Au mwalimu mwenyewe anaweza akachange siku hii Jean Charles Ahoua benchi, sijui Elie Mpanzu benchi. Tunaanza na Bajaber, labda tunaanza na nani na labda na Morris Abraham, tunaanza na Neo Maema kwenye ile attacking flair. Wewe si Nandisi Steve Desse Mukwala. Mimi nakuletea Jonathan Sowah kwenye mechi 13 za msimu uliopita, nusu tu msimu akaja hapa akakufikia magoli yako 13. Umeona competition level ambayo wanaitengeneza Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu huu kuna eneo ambalo Simba wanajaribu kuingiza wachezaji ambao wana quality ambayo inafanana ili kuweza kufikia yale malengo ambayo wafanya nini wamepanga tofauti na msimu uliopita. So mimi nikiangalia namna ambavyo walivyomshirikisha mwalimu, walivyomtumia scout wao yule Mercy, umeona mpaka kufanikisha baadhi ya deals. Kuna baadhi ya wachezaji mimi ambao nawafahamu kabisa ni wachezaji ambao wana uwezo, kwa sababu wengi tumebahatika kuwaona, wengi wamecheza ligi. Nafikiri watu wengi ambao watu ambao hawajamshuhudia kwa kiasi kikubwa sana ni Alassane Kante, kwa sababu Alassane Kante anacheza ligi ya Tunisia. Ligi ya Tunisia kwa sisi ambao tunatazama mpira wa Afrika tunaiona kupitia YouTube. Umeelewa vizuri eh?
Kuelewa.
Yaani inaonekana live kupitia YouTube kwa sababu wenzetu wana ile pay per view. Kwa hiyo unaangalia Sisi tunamfahamu, ila kuna baadhi ya watu ambao hawafuatilii mpira hawamfahamu labda kwa kiasi kikubwa sana. Mwingine ni Nabi Kamara. Nabi Kamara mimi namfahamu kwa sababu nimemuona akiwa Sfaxien, lakini kuna mwingine hamfahamu. Kwa hiyo watu wanataka kuja kuwaona hao wachezaji watakuja kuongeza kitu gani, kitu special ambacho kinaweza kikafanya labda kweli watu wakasema yeye Simba kweli imebadilika, hii Simba kweli inatisha, Simba iko hivi. Watu wanataka kuona. Lakini binafsi mimi nikifuatilia usajili waliofanya Simba, ubora walioongeza kwenye kikosi, namna ambavyo competition level itakavyokuwa kwenye namba moja kwa wachezaji tofauti tofauti, kaka, mnyama Simba Sports Club msimu ujao naamini hamna hamna anaondoka na domestic cup hii moja.
Moja.
Yani hamna hamna, yani lile taji moja la ndani. Trust me my brother, hawezi kukosa. Na ni msimu mgumu sana sana kwa Fadlu Davids, kwa sababu viongozi wameshiriki kwenye kila kitu na kumshirikisha bwana, bwana, sajili tunazofanya ni kwa sababu ya wewe tuletee nini mafanikio. Na kweli unaona ameshiriki na ameleta baadhi ya sajili. Umeona? Kwa hiyo tukiwa kweli kabisa, ratiba ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ni tonge la moto kwenye koo la Fadlu Davids. Trust me. Yaani ratiba ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans kwa ule mfumo wa zamani at least kidogo ingekuwa ni aueni, maji ya moto kwenye baridi kali. Sijui umeelewa vizuri eh?
Kuelewa vizuri hiyo data.
Lakini kitendo cha kuweka ngao ya jamii wanakutana Young Africans na Simba Sports Club ni tonge la moto lililonasia kwenye koo kaka.
Linamkumba nani sasa? Kocha Fadlu?
Fadlu Davids. Fadlu Davids mbele ya Young Africans kapoteza michezo mitatu mfululizo. Ana record mbaya. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo moja kwa moja wana Simba wanahitaji kupata matokeo mazuri mbele ya Young Africans. Lakini kama haitoshi, mnyama Simba kapoteza michezo mitano mfululizo mbele ya mtani wa jadi Young Africans. Alafu pazia la ligi linafunguliwa wakati wana Simba wanataka kuona sajili zao zikifanya vizuri zaidi, linafunguliwa na dabi ya Kariakoo, mtani huyo hapa. Kaka, hilo ni tonge la moto ambalo linaenda kunasia kwenye koo la Fadlu Davids.
Tuizungumzie hapo hapo hiyo dabi ya Kariakoo. Kwa namna ambavyo unaitazama Simba na sajili ambazo wamezifanya. Umezungumzia ubora wa Nabi Kamara, lakini pia vile vile unamfahamu vizuri Alassane Kante. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakichezwa katika ligi ya Tunisia, lakini pia vile vile kwa Tanzania huku kuwafuatilia wachezaji hao inakuwa ni ngumu. Ni sahihi, lakini pia vile vile unaona ile mianya ambayo ilikuwa ikipitiwa kwa msimu wa mwaka jana, pengine kwa msimu huu kuelekea kufungua kwa ngao ya jamii inaweza ikawa ni tiba miongoni mwao kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Yeah, mi naamini kwa kiasi kikubwa sana. Moja kati ya uamuzi ambao nimeuunga mkono 100% kwa Simba hasa kwenye eneo la kiungo ni kumuongeza mtu kama Alassane Kante na kumuondoa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma, yes, alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, alicheza michezo mingi, lakini umri, kuna muda timu ilikuwa inahitaji spidi kwenye eneo la kiungo, timu ilikuwa inahitaji kitu tofauti kwenye mechi ngumu, walikuwa wanahitaji energy sana, walikuwa wanahitaji ile aggressiveness, walikuwa wanaipata kwa Kagoma peke yake. Kuna muda kama ulikuwa ukimwangalia Kagoma anachoka yani, kwa sababu Ngoma ni mzito, umri umeenda. Kuna muda walikuwa wakikutana timu ambayo inacheza kwa spidi kwenye eneo la kiungo, Simba walikuwa wanatoka udenda, sio umeelewa vizuri eh? Ya, huo ndio ukweli kaka. Lakini kitendo cha kumuondoa Fabrice Ngoma na kumuingiza mtu kama Alassane Kante, honestly speaking, Simba wataenjoy my brother. Jamaa mtulivu sana akiwa na mpira, mzuri sana kwenye kuchagua mpira wapi ufike kwa maana ya pasi, lakini uwezo wa kukava eneo kubwa la uwanja. Na tatu, ana uwezo wa kucheza kwenye maboksi yote mawili, boksi lake na boksi la mpinzani. Uwezo pia wa kupiga. Umbo lake ni refu. Yuko very aggressive. Anatumia sana akili mwamba. Si mla vizuri? Hiyo Simba wameifix. Lakini kama haitoshi, walikuwa wanahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kama playmaker kwenye eneo la midfielder.
Walikuwa wanamkosa Simba. Ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo, ukimwangalia sijui Okejepha, ulikuwa ukimwangalia Yusuf Kagoma, hao ni wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kimoja tu. Yaani hawawezi kukupa ule udambwi dambwi.
Ni box to box.
Ya, yani kuna muda wanabadilika wanakuwa box to box midfielder, kuna muda wanakupa huo ulinzi zaidi, kwa maana ya kiungo cha ulinzi zaidi, kuna muda hawawi wanyumbulifu zaidi, lakini unampata mtu kama Morris Abraham ambaye ana uwezo wa kukokota mpira, yani ball carrier mzuri, ana uwezo wa kutoka na mpira akapiga chenga, ana uwezo wa kupiga pasi kwenye mashimo, ana uwezo wa kufunga, anakuongeza kitu kingine cha ziada. Lakini kama haitoshi, wanamuongeza mtu kama Neo Maema ambaye pia na yeye ana uwezo wa kucheza kwenye double pivots. Si umeelewa vizuri? Yaani anahitaji tu kupata kiungo ambaye anaweza akamkabia, alafu yeye swala la pasi ili zifike zifanye nini, mwachie yeye atashughulika nazo. Si umeelewa vizuri?
Kwa hiyo hapo Simba wanaonekana kwa Neo Maema wamepata jembe kweli kweli.
Vibaya mno, vibaya mno kaka, wameongeza experience, quality. Watu wamemuona kwenye mashindano ya Chani. Unajua ni bora mtu usimuliwe, lakini wewe mwenyewe kwa jicho lako umemuona kwenye mashindano ya Chani. One of the best midfielders ambao Simba wamewapata kwa msimu huu ni Neo Maema. Si umeelewa vizuri? Kabisa, honestly speaking. So sometimes mpira unaweza kukupa kile usichokitarajia. Anaweza akaja na asifanikiwe. That is football. Lakini kwenye eneo la kipaji na ubora, Neo Maema ni moja kati ya wachezaji ambao wataenda ku add value kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye eneo hilo wamefix na kuifanya Simba kuongeza thamani na ubora. Hapa sasa ndio walikuwa wanazidiwa na watani wao wa jadi Young Africans. Young Africans walikuwa na kila kitu kwenye eneo la midfielder. Mudathir Yahya atakupa energy. Mudathir Yahya ni mzuri kwenye kupiga pasi. Mudathir Yahya ni mzuri kwenye kuongezeka kwenye eneo la mpinzani. Ana ile mikimbio ya hatari, wenyewe wataalamu wa soka wakina Sanga wanaita third man runner. Simuela vizuri? Anakimbia kwenye box, ndio maana Mudathir anafunga. Watu wanaona mbona Mudathir anafunga sana? Kwa sababu anakimbia sana kwenye box la mpinzani. Ana uwezo kuja kukaba. Timu ya taifa nafikiri watu wenyewe wanaona shughuli yake. Simuela vizuri? Lakini kama haitoshi, kuna mtu kama Duke Abuya. Ni ball carrier mzuri, ana uwezo wa kukokota mipira, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo sana wa kupiga pasi. Alafu commitment yake ni kubwa. Alafu alikuwa na Khalid Aucho, holding midfielder, anaituliza timu kama baba mwenye nyumba. Piga pasi vizuri, ana uwezo wa kupiga pasi ambayo inaweza kuvunja mistari ya wapinzani na ikafika kwa usahihi. Lakini utulivu, ana zile ndandi wanasema faulo ambazo inahitaji akili nyingi sana kuweza kuzigundua. Timu ikawa inatulia, wanawapelekea moto kwelikweli wapinzani. Lakini kama haitoshi, wana watu ambao walikuwa na uwezo binafsi, kwa maana ya mtu kama Pacome Zouzoua, sijui Max Nzengeli, alafu baadaye unaletewa tena Balala Clement Mzize. Ilikuwa ni lazima utoboke, sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri kitendo cha Simba kufanya hizi sajili hata kuelekea kwenye mchezo wa dabi, nafikiri utakuwa ni mchezo tofauti kabisa na michezo ambayo tulioishuhudia huko. Inabidi wachezaji wa Simba wapambanie kibarua cha kocha, kwa sababu naamini lile tonge la moto linaweza likamkwama, likampalia na mwisho wa siku akapoteza kibarua chake.
Pale kampalia.
Kwa sababu tunafahamu Simba hawezi kukubali kupoteza mechi ya 6 mfululizo, lakini kama haitoshi Fadlu Davids atafungwa mechi ya 4 mfululizo. Obvious, hapa ndo viongozi wa hizi timu zetu kubwa mbili za Kariakoo wanapokuaga mambogo. Si umeelewa vizuri?
Wanapokuwa
Wanakuaga mambogo. Yaani hapo akipita huku Mangungu ndo hapo tena Tanzania kaeza Mangungu, na Mangungu akisikia kelele hizo ndo zinazidi kumchanganya. Try again sijui nani. Umeona? Na watu wa Yanga kama unavyowajua ndo watazidi kuwapelekea zaidi moto Simba. Weka moto kweli kweli.
Hapo hapo wanakuwa wanagongelea
Kwa kiasi kikubwa sana ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana. Mimi naamini katika mechi ambazo nafikiri zitakuwa ngumu kwa msimu huu ni mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Itakuwa ni ngumu sana.
kwenye ngao ya jamii.
Yanga ya jamii. Itakuwa ni mechi ngumu sana, itakuwa ni mechi bora sana. Nafikiri tunaweza tukapata ladha ile ya dabi yenyewe baada ya kuikosa kwa miaka hivi karibuni. Nafikiri hii ni mechi ambayo itakuwa ina mvuto wa aina yake.
Bana.